Moja kutoka Julius Nyerere International Airport Terminal 3, Doto Magari akiwa na Kanumba. Hii ni familia ya GNM Cargo, safari kuelekea China. Kwa mara nyingine tena balozi unaelekea huko bwana. Hongera sana.
Shukrani sana ndugu zangu, kwanza nakupendeni kwa fursa yenu. Si unajua ni kampuni kubwa kabisa pendwa duniani ulimwenguni, GNM Cargo. Sawa bwana.
The best company number one, no one like.
Nikiwa kama balozi mkubwa kabisa naenda tena kuwawakilisha wateja wangu. Wengi walikuwa wanalalamika, umerudi umekaa sana. Kazini, kazi za serikali zilinibana, lakini tayari nishamaliza, mama kaniruhusu na kwenda GNM Cargo China, kwenda kuwakilisha masoko yetu. Sawa. Kwa hiyo ndugu zangu wote mliokuwepo Tanzania, mnaotaka kuagiza mzigo kupitia kampuni kubwa pendwa duniani, jabali la bali GNM Cargo, nioneni Doto Magari au ione kampuni tu follow hapo chini GNM Cargo, tukupe maelekezo. Na wewe mteja, nitaka kufahamisha kama GNM Cargo ni nini, na wewe nataka ukawe balozi kwa mwingine kuwafahamisha kama GNM Cargo ndo kampuni kubwa duniani pendwa inayoongozwa kwa kutuma mizigo ndani ya nje ya nchi Afrika nzima. Kiongozi.
Naam. Kama kawaida alivyoeleza balozi hapa, GNM Cargo ni nini? GNM Cargo ni kampuni ambayo inajihusisha na usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Almost tuko miaka 17, kwa ni wazoefu. Ukizungumzia GNM Cargo ni nini? GNM Cargo ni gudude kubwa sana, ni kama ni bahari basi ni Pacific kama mnavyojua, au sio bana? Kwa hiyo balozi ndo huyu hapa anaondoka sasa hivi anaenda kule kwa ajili ya kuwapokea wateja, kuwatembeza kwenye masoko, kuwafanya huduma kama zinavyotakiwa hivyo. Kwa hiyo kama kawaida, kama kawa.
Okay. Sawa.
Yes.
Doto, naambia nini wateja ambao wanatamani kukuagiza sasa hivi wamekuona umefika?
Bana, ndugu zangu mnaonisubiria, tuko pamoja na nyinyi, ushirikiano ule ule kama wa mwanzo. Naomba mje kwa wingi kwenye kampuni yetu kubwa GNM Cargo kuagiza mizigo na kutuma ndani ya nje ya nchi. Yoyote mwenye tatizo aniambie. Sawa, wengi mlikuwa mnanisubiria influencer wenu. Sawa, usisite hata kama msingi wako mdogo, tu follow GNM Cargo, tutakupa ushauri, ushauri bure. Sawa jamani, nakuja China ndugu zangu, msiwe na wasiwasi. Masoko yote nitakupelekeni, hadi masoko ya kuuza choroko, kunde, pilipili, ndimu, kote nitakupelekeni. Masokoni bure kwa wateja wetu wa GNM Cargo. Masokoni bure, na nakupokea na kupeleka na hotelini. Sawa, na asubuhi na kuamsha na kupeleka masokoni mpaka unamaliza wiki yako uliyoifuata ya biashara, unarudi zako kwa mama Kizimkazi. GNM Cargo, jabali la bahari. GNM Cargo ipo, ukihitajika utaitwa.
GNM Cargo na hapa ipo.
Sawa.
Lakini kubwa zaidi kama mlivyosikia balozi alivyosema, amesema GNM Cargo ukiwa na mtaji mdogo, wewe ni mteja mdogo, sisi tunajali wadogo wakubwa wote, sisi tunaenda nao sawa. Lakini kubwa zaidi la kuongezea, nikiwa kama afisa masoko wa kampuni ya GNM Cargo, unaweza ukasema GNM Cargo sio tu kwamba wewe ni kuagiza mzigo kufanya, lakini pia kama unataka kuanza biashara, wewe una mtaji wako mdogo, unaogopa utafikaje China na vitu kama hivyo, namba zetu zipo hapo kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook, si Twitter, uko wapi, unaweza ukatufollow ukapata namba hapo ukaja ofisini kwa ushauri na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna watu wako majumbani, wako mikoa, wako wapi, wanajiuliza wanafikaje China, watafanyaje fanyaje kuagiza biashara. Piga namba za simu hizo hapo, tutakupa ushauri moja kwa moja. Masuala ya kutafuta si visa, masuala ya tiketi, sijui nini, kila kitu GNM itakusaidia. Kwa usiwe na wasiwasi. Unajua tunamshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ameifungua nchi sasa hivi kama mnavyojua, uchumi uko hivi. Kwa ni wewe tu unafanya nini, au sio bana? Kwa hiyo ukifollow hapo sisi tutakushauri unafanya nini, unafanya nini, sisi tutakushauri. Lakini kama nilivyosema, masuala ya tiketi, masuala ya visa, masuala ya kukupokea pale airport Bayuni, kukutafutia hoteli ambayo itaendana na gharama zako, tutakutembeza masokoni, lakini pia utafika warehouse, utafungiwa mzigo, utarudishwa tena airport, utafika Bongo. Vyote hivyo vinafanyika ukiwa na GNM Cargo, jabali la bahari. GNM Cargo na hapa ipo.
Okay.
Yeah.
Oya, nakuja mpinzani wenu. Kaeni mkao wa kula, kaeni kwa akili kwa kutulia. Nakuja mzee wa makelele. Nimekuja kufanya kazi moja tu. Sawa, kuwapeleka wateja masokoni na kuwasafirisha kuwaleta kwenye kampuni yangu GNM Cargo, kufunga mizigo yao na kuja Tanzania. Kwa hiyo mkae mkao wa kula, sawa? Mlichokifata ndio hicho hicho nachokifata. Nimemaliza. Sina mbambamba. Mama Samia 2025 mitano tena, rais wangu wa Jamhuri.
Yeah.
Mama samani kidogo, najua umenipa likizo ya wiki, naenda kidogo China. Nashukuru rais wangu wa Jamhuri.
Okay, Doto Magari, tunaona kuna issue ya mtandao inazidi kushika kasi na mtandao unasumbua sana. Wewe ni mdau sana wa masuala mazima ya mitandao ya kijamii. Wewe kauli yako ni ipi katika hili?
Mambo ya kiserikali ya kidunia. Hapa tunaongelea GNM Cargo, hatuendelei mambo ya mitandao. Mtandao kama kawaida, mbona umefika hapa? Wewe si umefika kimtandao? Acha umbea mwandishi wa habari.
Internet Doto.
Jamani wateja wangu, tutakutana China wa GNM Cargo. Najua mlikuwa mnanisubiri kwa wingi, masokoni nitakupelekeni, na mwenye pungufu asiogope aje kwenye kampuni yangu GNM Cargo, tutakuongezea.
La kuongezea Doto, la kuongezea.
Lakini labda La kuongezea, balozi ameongea vitu vingi, ameongea vitu vizuri. La kuongezea, sasa hivi makampuni yamekuwa mengi, sawa? Matapeli wamekuwa wengi. Kwa hiyo tuwashauri na tuwasii wa Tanzania, wana Afrika Mashariki, au sio bana? Sasa hivi kama nilivyoongea, utapeli umekuwa mwingi alafu uko nje nje. Kwa hiyo hebu jitahidini sana kuto kuyafata haya makampuni hewa. Unajua sisi ni watu wakubwa, GNM Cargo ni kampuni kubwa, ni gudude kubwa, au sio bana? Tuna almost miaka 17 na kwenye industry, au sio bana? Kwa hiyo tunawashauri wawe makini sana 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 na haya makampuni hewa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana GNM Cargo. GNM Cargo ni sehemu ambayo ukifanya biashara zako, ukiagiza mizigo na GNM Cargo unakuwa safe, unakuwa usalama na vitu kama hivyo. Karibuni sana GNM Cargo, Jabali la Bahari, GNM Cargo na hapa ipo. Kwa siku 24 tu. Mzigo wako kutoka China ushafika Bongo.
Mzigo wako ushafika.
Ya, vitu kama hivyo.
Jamani.
Doto, tunataka kufahamu hili. Kuna baadhi ya watu waliendaga China na watu wakawa wanaposti vitu ambavyo watu wafanyabiashara hawakupendezwa navyo, wakasema mbona mnatuharibia biashara?
Popo.
Wewe unaenda sasa hivi utatufanyia nini na unawaambia nini wafuasi wako?
Yes. Niko departure, hapa niko departure.
Watanzania, wafanyabiashara wote, wateja wetu wa kampuni kubwa GNM Cargo, kuweni na amani. Sisi tunafata kumpokea mteja na kumpeleka masokoni. Hatuna si kwenda kumwambia hii inauzwa bei gani. Kazi yake yeye. Si ni kumuonyesha masoko na kumpokea, kumrudisha hotelini na kumpeleka kwenda kufunga cargo kwenye kampuni yetu. Sawa. Hayo mambo mengine ya mwenye mteja. Sisi hatupo huko. Na ndio maana napendwa na watu wengi. Na nikishakuja kwenye kampuni yangu nikiingiaga China, wateja wengi wanakuja kufunga mzigo kwenye GNM Cargo kwa sababu nimenyooka. Mimi kazi yangu kumpokea mteja, kumpeleka hotelini asubuhi, kumwamsha, kumpeleka masokoni. Yaani namfikisha gengeni, maliza mwenyewe. Mimi kazi yangu kuchukua mzigo wangu kupeleka kwenye kampuni yangu. Hivyo.
Safari njema bwana Doto.
Shukrani sana.
Tusiongee mengi.
Leo na Mwijaku wanasema kwamba wao wamekutangulia kwa sababu wamefika mataifa mengi
Ndo nani hao?
Okay.
Kina nani hao?
ndio wapinzani wako ambao wanataka kukushusha wewe.
Kina nani? Sina mpinzani yoyote mimi. Mimi sina mpinzani yoyote.
Hamwezi huyu.
Kwa hiyo hawakuwezi.
Si unaona niko peke yangu hapa kwenye kampuni yangu. Sina mpinzani yoyote. Mimi nabishana na wakuja. Mimi mzaa bwana, familia ya mama Kizimkazi. 10 years, boni ya year. GNM Cargo, jabali la bahari.
Jabali la bahari.
GNM Cargo, jabali la bahari.
Na hapa ipo.
Ukihitajika utaitwa mtoto wa marehemu, mjukuu wa kaburi, umezaliwa kwa makusudi, unaishi kwa bahati mbaya. We nuna. Mimi mwenyewe sijasoma. We nuna.
Wanasema wao wameenda mataifa mengi kuliko wewe.
Unasema mataifa gani?
Wao wamezunguka mataifa mengi kuliko wewe, wameenda China, wameenda Dubai.
Mataifa gani? Ah, sasa mimi naenda wapi? Buguruni. Huku Buguruni? Ah, sema wewe huku Buguruni. GNM Cargo, jabali la bahari. Wateja wangu, nakuja. Mlikuwa mnanihitaji, nishakuja sasa. Twendeni kazini, nikupelekeni masokoni, mrudi mlichokifuata. Tumemaliza. Siku 24 mzigo wako njoo upokee kwa mama Kizimkazi. Hata sindano haipotei. Fika mapema GNM Cargo, jabali la bahari. Kampuni pendwa ulimwenguni, inayopendwa na Tanzania wote, East Africa nzima.
Sema mbona binzali zako ubadilishi, ni kila siku hizo hizo,
Ndio hiyo.
Dhahabu utabadilishaje?
hauna zingine?
Ilunga.
Dhahabu ndio hizi zinasafishwa kila siku.
Ndio huyo.
Na nyinyi wasomi mliokota kembe langu naenda kununua lingine Ulaya. Hao wasomi hao, hela yenu ishamaliza. Hela yenu ya cheni mliokota ishaisha wasomi. Naenda kununua lingine. Hela yenu ishaisha.
Una baya yako.
Noma na nusu. We walete.